Ebana, kama ndo mara yako ya kwanza katika channel hii, tunaomba bonyeze subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapojiri. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii ili uweze kupata taarifa zetu pindi ambapo tunapandisha hewani. Moja kati ya picha ambazo zimezua gumzo wiki hii katika mitandao ya kijamii ni pamoja na picha ambapo Diamond PLATNUMZ kwa sasa yuko Marekani, ameonekana akiwa amepiga picha na mastaa mbalimbali nchini Marekani. So hiyo ikiwa ni mwendelezo wa maandalizi ya albamu yake ambayo inatoka hivi punde. Mmoja kati ya mastaa ambao Diamond PLATNUMZ ameonekana nao studio ni pamoja na Wiz Khalifa. Kama tunavyojua Wiz Khalifa ni msanii mkubwa kutoka nchini Marekani ambaye amekuwa akifanya vizuri katika kazi zake tofauti tofauti. So Diamond PLATNUMZ ameingia naye studio, hii ikiwa ni moja ya maandalizi ya albamu yake ambayo itatoka hivi karibuni. Ikumbukwe tu hii ni baada ya Diamond PLATNUMZ kukosa tuzo ya BET ambayo akiwa alikuwa akinyang'anyia yeye pamoja na wasanii wenzake wakubwa kama Wizkid, Burna Boy pamoja na yeye, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, Burna Boy alinyakua tuzo hiyo. So pamoja na Wiz Khalifa, Diamond PLATNUMZ ameonekana na wasanii wengine, msanii mwingine kutoka nchini India, na yeye pia akiwa ni kwenye maandalizi, moja ya maandalizi ya albamu yake ambayo itatoka hivi karibuni. So wapenzi wa muziki wa Bongo Flava, kaeni mkao kula kwa ujio huu wa albamu unaotarajiwa kutoka hivi karibuni, ambapo unaonekana albamu itakuwa ni moto sana. Hii ni kutokana na Diamond kuonekana kuwashirikisha wasanii wakubwa international kutoka sehemu mbalimbali za dunia. So kama wewe ni mpenzi wa Diamond PLATNUMZ, kaa mkao wa kula kusubiri albamu hii ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. So keep it up. Moja bana, naendelea kuwakumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza katika channel hii, tunaomba bonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.